Coach ndio anakaa na mchezaji muda wote. Coach ndio ana plan ya timu icheze vipi. Sio, unaelewa vizuri? You can see Mzize anaweza kaanguka mara ngapi?
11.
Mara 11. Unamhesabia Mzize kaanguka mara 11. Sio, umeelewa? Inonga alianguka mara ngapi? Au kwa sababu wao kufunga. Hesabu. Amekutana na Samatta mara ngapi na kashindwa kumdhibiti vizuri, matokeo kaanguka. Sio? Sio, umeelewa vizuri kabisa. Au hatuhesabia wachezaji wa Kongo walianguka mara ngapi? Unamhesabia mchezaji wako. Tena unaamua kumhesabia mara moja, mara mbili, mara tatu. Ah, come on. Eh? Is that kind of to analyze football? No. You can see sometimes unaona watu wanavaa, kuna vitu fulani wanavaa ndani ya jezi. Umeshaona hivyo vitu? Sio? Ukikaa katika bench, vile vitu ndio vitu ambavyo vinamrate mchezaji, anakuwa anakimbia uwezo, ana uwezo gani, ana bado anakuwa na uwezo wa kuitumikia timu kwa muda gani ndani ya mchezo. Forget about kaanguka mara ngapi. Sio? Lakini count ana bado anamudu kuweza kucheza kwa nani gani. Ndio maana unaweza kuona mwalimu anamtoa mchezaji ambao utarajia. Sema, kwa nini kamtoa huyu? No. Tayari sisi tuna vitu unaangalia. Zinaitwa nini zile nasahau. Ambayo itakumrate mchezaji amekimbia eneo gani, bado ana uwezo kukimbia sehemu gani, ana uwezo kufanya. Angalia alikuwa na cover area gani. Sikaanguka mara 11. Alikuwa na cover area gani? Ukipata nafasi angalia mechi pia ya kwanza. Alafu wewe muangalie yeye tu. Sisi. Amecover area eneo gani? Sio, unaelewa vizuri kabisa.
Eneo kubwa sana.
This eneo kubwa. Hii ndio how hivyo ndio unatakiwa kuweza kurate mchezaji. It's not a matter of kusema kama oh this is a player, unajua ameanguka mara 10 11. So what? Kuanguka. Ule ni mchezo, unajua kuanguka lazima uanguke. Vipi aliyekuwa akianguka akifanya tackling? Sio kama unanielewa. Aliyekuwa akipiga akifanya slide tackling, unasemaje na huko? Si kuanguka tu.
Kuanguka.
Yes.